Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema ya leo. Nikukaribisha katika kipindi cha kujifunza maneno ya uzima ya Mungu ili abadilishe fikra zetu, fahamu zetu na maisha yetu katika Kristo Yesu. Tuombe. Baba, asante kwa sababu ya nafasi njema ambayo umetupa. Tunakutukuza, tunakushukuru, tunakuhimidi. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana. Asante kwa sababu uko tayari kutufundisha kweli yako. Asante kwa sababu uko tayari kusema na sisi tena siku ya leo kupitia neno lako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo ametupa kuweza kujifunza tena neno lake. Natamani tusome katika Wakolosai mlango wa 3 ule mstari wa 12. Biblia inasema, Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 12, nitasoma mistari kadhaa. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, vumilivu, mkichukuliana na kusameheana mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungu cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Mstari wa 16, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Mungu ana mpango mkubwa wa maisha yetu, na Mungu ana makusudi mengi mema katika maisha yetu. Katika mstari wa 16 nianzia hapo, anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo za tenzi na za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Biblia inahimiza sana swala la neno la Mungu kukaa kwa wingi ndani mwetu. Lakini pia katika mstari ambao tumesoma inasema kwamba sisi ni wateule wa Mungu, watakatifu, wapendwao na Bwana. Tujivike moyo wa rehema, utu wema, upole, uvumilivu na kuchukuliana sisi kwa sisi na kusameheana. Kati ya jambo ambalo linanipa changamoto na linanifikirisha sana ni pale ambapo tumeitwa kwa jina la Kristo Yesu, kujifunza neno lake hatutaki, kusoma Biblia hatutaki, kusamehe wengine hatutaki, kuchukuliana hatutaki. Tunaenda wapi? Tunafanya nini? Tutafaidika na nini? Haya yote ni maswali ambayo yako kwenye vichwa vya waumini wengi. Ukimchukia mtu kisha kuchukuliana naye, unajipotezea muda wewe, unajaribia wewe, unajipotezea malengo ya kuhusiana na Mungu vizuri wewe. Usipopata muda wa kusoma neno la Mungu vizuri, sawa, neno la Kristo lisipokaa kwa wingi ndani mwako, unajaribia wewe, unajipotezea muda wewe. Acha neno la Mungu, acha neno la Kristo likae kwa wingi ndani mwako, kiasi ambacho kila jambo, kila kitu kinachotokea unajua kwamba Mungu amekukusudia nini. Na ukishakuwa na chuki, ukishashindwa kuwasamea wengine, ukishashindwa kuwapenda wengine, ukishashindwa kuchukuliana na wengine, ukishindwa kujivika moyo wa shukrani, moyo wa ibada, ukishindwa kuchukuliana na wengine, itakusumbua sana kuweza kuishi maisha ya utakatifu.
Utashindwa kuishi maisha ya utakatifu ambao tayari Kristo yuko ndani mwako, utafanyaje sasa? Mungu akusaidie, Mungu anisaidie tuweze kuishi maisha ambayo yanampendeza yeye. Neno la Kristo kukaa kwa wingi ndani mwako itaamuliwa sana na kiwango chako cha kuweza kusamehe wale ambao wamekukwaza na kukuudhi na kukukosea. Vile ambavyo unaweka chuki ndani, kinyongo ndani, hasira ndani, ndivyo unapunguza kiwango chako cha kuweka kweli ya neno la Mungu ndani mwako. Na Biblia inahimiza, inasema neno la Mungu likae kwa wingi ndani mwetu, tukiimba zaburi na tenzi za rohoni. Utaimba zaburi ngapi? Utaimba tenzi za rohoni ngapi? Wakati ndani yako una mzigo wa uchungu, una mzigo wa kisasi, una mzigo wa malipizi, una mzigo wa kuumizwa na ndugu na marafiki na jamaa na mahusiano na watoto. Hayo yote hesabu kama hasara. Lipa gharama ya kuyashinda na kuyatoa kwenye fahamu zako, ya kuyatoa kwenye moyo wako. Acha neno la Mungu likae kwa wingi ndani mwako ili uweze kumtukuza Kristo Yesu vema. Lakini kama utakataa kuweka neno la Mungu kwa wingi ndani mwako, itakuwa ni jambo ambalo ni la hasara kubwa sana. Biblia inatuongoza, inatuambia wazi kwamba ili maisha yetu yaweze kuwa na nuru, yaweze kuwa na mwanga. Anasema zaidi ya yote katika Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 14, zaidi ya yote jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Ujivike upendo, uvae upendo. Mungu ni pendo, anatupenda. Mungu alikupenda, Mungu amenipenda, Mungu alitupenda. Mungu amejenga makao ndani mwake kupitia Roho wake Mtakatifu. Nafsi yake iko ndani mwetu, uwezo wa uungu wake uko ndani mwetu. Sisi tunavyoishi kwa kuyafata mambo ya dunia hii yatatufaa nini? Yatatupoteza tu. Pendo la Mungu litawale maisha yako, pendo la Mungu litawale maisha yangu, tuweze kumpenda yeye, tuweze kumuishia yeye, tuweze kumuona yeye, tuweze kumheshimu yeye na kumwabudu katika kweli yote. Sema katika Wakolosai 3 mstari wa 16 mstari wa 15 nasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo yote mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Unashukuru kitu gani? Na ni kwa nini unashukuru? Kwa sababu ni mapenzi ya Mungu kukubariki, ni mapenzi ya Mungu kuangazia nuru za uso wake, ni mapenzi ya Mungu kukufadhili, ni mapenzi ya Mungu kukupigania na kukuwezesha wewe kuweza kuendelea kuhusiana naye. Tuna haja ya kushukuru kwake, tuna haja ya kuwa na mioyo ya shukrani, tuna haja ya kuwa na mioyo ya kuona ukarimu wake, ya kuona fadhili zake, ya kuona ukuu wa uungu wake, ya kuona neema yake aliyotulinda nayo, ya kuona ukuu wa uweza wake aliyotuficha katika Kristo Yesu na kutuhifadhi katika yeye Kristo Yesu. Tuna haja ya kushukuru na kuambia asante Mungu kwa zawadi ya uzima, asante Mungu kwa zawadi ya kuniruhusu kuishi juu ya uso wa nchi ili niatende mapenzi yako vile ambavyo natakiwa. Lakini Wakolosai mlango wa 3 ule mstari wa 16 anasema, neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Ili tuweze kumwimbia Mungu wa neema katika mioyo yetu, lazima neno la Mungu likae kwa wingi ndani mwetu. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yetu. Sasa neno la Kristo linakaaje kwa wingi ndani yetu? Ni lazima ukubali kulipa gharama ya kusoma Biblia asubuhi na jioni. Ukiweza kusoma mchana Biblia ni vema, ili iwe chakula chako. Watu ambao tumeitwa kwa Kristo Yesu kumwendea, siri kubwa ya maisha yetu ni kweli ya neno la Mungu kujawa mioyoni mwetu, tuweze kuwa na shukrani, tuweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Kweli yake, neno lake inafaa lijae kwa wingi ndani mwetu. Na katika mstari wa 17 inasema mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Nasema na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Mambo tunayofanya tujue kabisa kwamba Kristo Yesu yuko ndani mwetu, nafsi yake iko ndani mwetu. Tumwabudu, tumwendee, tumtake na nguvu zake, tumtake na uwezo wake, tumtake na mamlaka yake, abadilishe maisha yetu. Tumeitwa kumpenda Kristo Yesu. Alitupenda kwanza, akajitoa akafa kwa ajili yetu, akafufuka na sasa yu hai, anaishi milele na milele. Ni mfalme wa wafalme, ni mshindi wa washindi, ni simba wa kabila la Yuda. Alishinda mauti, ametushindia yote, ametupa sisi uzima, ametupa afya, ametupa mamlaka ili tuweze kuhusiana naye vema na tuweze kumwabudu. Mungu alibariki neno lake na Mungu akubariki sana. Endelea kutufuatilia na kusikiliza vipindi hivi kwa jina lake Yesu Kristo. Amen.